Ni katika kijiji cha Kigarie, kata ya Ziwani, hoja ikaibuka kwenye kikao cha wazazi, wadau wa uvuvi na viongozi kilichoandaliwa na shirika la FAO chini ya mradi wa Fish 4ACP kuhusu watoto wa kike kukatiza masomo kwa kupewa mimba na baadhi ya wavuvi wasiokuwa waadilifu.
Kuna mwanafunzi mmoja alipewa mimba na yupo na watu walikuwa wanamuona anatembea, unasikia ana mimba, wanasema ni mimba ya yule, mara mimba ya yule. Lazima viongozi waweke mikutano ya hadhara, kwa sababu hili lishakuwa kama vile gonjwa ndani ya jamii zetu. Hii ni shida kubwa katika mazingira yetu haya ya uvuvi.
Kama mzazi atakuwa anamtimizia majukumu yake huyo binti, ni ngumu kushawishika. Ndo anakuwa pale anamfuata mama kama rafiki yake. Fulani amenipa hela, simuelewi fulani, kila siku nikikutana naye huwa ananipa 2000, 3000, sizielewi hizo hela zina maana gani. Kwa hiyo muhimu sana wa wazazi na walezi kuweza kutimiza majukumu ya watoto. Kidogo hii itapunguza pia ule ushawishi wa watoto kuingia kwenye mimba za utotoni.
Tumekuja kuwapa uelewa juu ya masuala ya jinsia ili wananchi walioko katika mwambao wa Ziwa Tanganyika ambao ni wavuvi waweze kujua namna gani wanaweza kuishi kwa kushirikiana mume na mke nyumbani pamoja na watoto wao ili waweze kujipatia maisha. Lakini ndani ya masuala haya ya jinsia yapo mambo mengi ambayo yanawakwamisha. Cha kwanza kabisa ni kutokuwa na uchumi shirikishi katika kaya. Baba na mama hawana ushirikiano mzuri katika uchumi, na unakuta kwamba baba kile anachokipata kinakuwa ni cha kwake, anaweka mfukoni. Kile mama anachopata kwa kuhangaika pia ndio hicho ambacho kinalisha familia. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wanapojieleza, ndugu mtangazaji, unawahurumia, wanasema yani mwanaume akisha kupatia mtaji wa shilingi 50,000, labda amekupa mtaji mwaka jana, ataendelea kukutegemea hiyo shilingi 50,000 ndio unayozalisha, ndio iwalishe watu, ndio ipeleke watoto hospitali, ndio iweze kuleta chakula, inunue nguo, ifanye kila shughuli katika familia. Kwa hiyo jambo hili linawarudisha nyuma sana sana kimaisha na kiuchumi. Na wanaume nao unakuta wanalalamika, wanasema wanawake hawa tunapopata watu hapo hapo mitaji, wanapokwenda kwenye kuuza huko wanakutana na mambo mengi, wakati mwingine wanapoteza muda huko, hatujui wanafanya nini. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona maisha hayaendi. Sasa ndio maana tunaleta haya mafunzo kwao. Lakini tumegundua pia habari ya ukatili wa kijinsia uko kwa aina mbalimbali, wa kiuchumi, wa kupigwa, wa kulawitiana, wa kubakwa upo katika mwambao wa Ziwa Tanganyika. Kuna mimba za utotoni kwa wingi sana. Watoto wasichana wadogo miaka 13, 14 wanapata ujauzito. Na unakuta pia wazazi hawalioni hilo. Unakuta watoto wengi wanaishia katika kuhangaika, ndoto zao zinakatishwa. Na sasa hao hao watoto wa kike wanaopata mimba za utotoni ndio hao hao sasa amezalia nyumbani kwao, hana mtoto na hana namna yote ya kupata mahitaji. Mtaji pekee anaoweza kuupata ni kununua beseni na kuenda ziwani kuweza kuomba samaki, kuomba, kumbuka hana mtaji. Sasa anapoenda kuomba samaki kwa wavuvi, wanakwambia samaki tunakupa, lakini kuna malipo yake. Na sasa unakuta malipo ni ndio hayo habari ya mahusiano. Sasa mtoto wa kike anaendelea kuumizwa namna hiyo. Kwa hiyo mara hii kwa kufanya hivyo anajikuta tena anapata mimba nyingine. Anapopata mimba nyingine maisha yanaendelea kuwa magumu, watoto wanaongezeka, na yeye hana mtaji. Chochote anachopata kutokana na hilo beseni ni cha kulisha watoto wale, kuwavika watoto wale, kuwapatia labda pesa kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kesho tena anarudi na beseni lake. Kumbuka ana watoto wawili watatu. Kwa hiyo anaenda na lile beseni kule, akienda kule, kumbuka alianza kuzaa akiwa na umri wa miaka 13. Kwa hiyo anapokuwa na mtoto wa nne labda ana miaka 25, labda ana miaka 24, ana mtoto wa nne wa tano. Sasa familia imeshakuwa kubwa na yeye anaendelea kutegemea beseni lake na hana mtaji wa kutosha kwenda kununua samaki wa kutosha ili aweze kufanya biashara ya kueleweka. Kwa hiyo maisha yake yanaendelea hivyo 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 na umaskini kwake unaendelea. Kwa hiyo jambo hili ndilo limetuleta hapa na ndicho tunachokifanya hapa. Asante.
Maeneo mengi ya uvuvi yamekuwa na changamoto, hasa hizo za kupata, hasa hizo za watoto kupata mimba za utotoni, hasa wanafunzi wa shule ya msingi, wakati mwingine hata sekondari wamekuwa na changamoto hiyo, japo tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba mimba hizi za utotoni zinaondolewa. Na ndio maana imefika hadi hatua tunatengeneza mabaraza, serikali imetengeneza mabaraza ya watoto kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa na taifa.
Mabaraza hayo yapo, lengo kubwa ni kuelimisha watoto kuhusu namna kujilinda na watu ambao wanaweza kuwapatia mimba hizo za utotoni. Na hasa maeneo haya ya ziwani, wananchi wengi hasa asilimia karibu 95 ama 90 wanategemea mazao ya uvuvi. Na kama tunavyoona jamii kubwa hasa hawa kina mama wanapoamka asubuhi lazima waende mwaloni kwa ajili ya kupata mboga ambazo baadaye tena kuziuza katika masoko mbalimbali kama pale soko Marungu na hata Kalinzi. Kwa baadhi ya maeneo na baadhi ya wavuvi ambao si waadilifu wamekuwa wakifanya matukio kama hayo ya kuwadanganya watoto wa shule na mwisho wa siku kuwapatia ujauzito. Lakini sisi kama serikali tumejipanga vizuri, tunaposikia tu dalili hizo watu wanachukua hatua za haraka.
Wanarubuniwa na watu wazima kwa vihela vidogo vidogo, ni kwa sababu tu mtoto huyu anakuwa hapati mahitaji yake yote kwa wazazi. Kwa hiyo tunatoa wito kama serikali, wavuvi na jamii ya wavuvi, tuepukane, tuliogope swala hili la kuchezea watoto wadogo. Huyu mharibifu wa watoto wadogo tumchukulie kama mwizi wa mharibifu wa aina nyingine yoyote, kama mwizi, kama jambazi. Tusiwaache tu kwa wazazi, kwa sababu tukiwaacha kwa wazazi, wakati mwingine wazazi wana kipato kidogo, wanahongwa vipesa kidogo, wanakuwa wamelifumbia macho. Sasa tuliitikie wote kama jamii. Mzazi akiwa legelege, basi jamii tunalikamata, tunamwanzia mzazi mwenyewe na yule mharibifu tunawachukulia hatua. Huo ni wito ambao kama serikali nafikiri tukianzia hapo kwenye wazazi, kwenye jamii, basi tunaweza tukajikuta tunaepuka sana mimba na ukatili wa kijinsia.